Watu wengi, kwa nini tunashindwa? Kwa nini hatufanikiwi? Kwa nini hatupati matokeo? Na kwa nini hatumwoni Mungu kwenye maisha yetu? Tunaenda na kanuni zetu sisi wenyewe. Tunakiuka kanuni ya Yesu Kristo. Yesu Kristo alikuwa na watu wengi ambao walikuwa wanamtafuta kumuua, kumdhuru, kumuumiza, lakini hata siku moja hakuwahi kuwaombea mabaya. Alisema, E Mungu, wabariki kwa kuwa hawajui walitendalo. Dunia hii, vita yako si ya kupambana na mtu anayetaka kushusha. Vita yako ni kumwombea na kumbariki kila anayepambana kushusha maisha yako, kuharibu maisha yako. Dunia hii, unapopambana kujiokoa utajiangamiza, lakini unapokubali kuangamia utajiokoa. Watu wengi ambao hawapati matokeo, wanarogwa kirahisi, wanateswa kirahisi, wanaumizwa kirahisi, ni wale watu ambao wanataka wapambane kimwili na maadui zao na watu wanaowatesa, wanaowaroga, badala ya kupambana nao kiroho. Unapomchukia, unapomnenea mabaya, unapomwazia mabaya mtu yeyote, awe ni mchawi, mshirikina, mganga au mtu yeyote anayewaza mabaya juu yako, ukamwazia mabaya, ukaanza kuwa na chuki juu yake, unamkaribisha na unakaribisha yale mashambulizi yaanze kudhuru. Watu wengi hapa duniani, kwa nini hawana afya njema? Kwa nini wanateswa kila siku? Kwa nini wanahangaika kila siku? Kwa nini wanafungwa kila siku? Kwa nini hawasamehewi dhambi? Ni kwa sababu sisi tumekiuka Injili ya Yesu Kristo, ambaye Yesu yule yule tunayemwabudu, lakini tunaenda kinyume na Injili yake. Leo nataka nikwambie, rudi kwenye msingi wa Injili ya Yesu Kristo. Anza kuwabariki wanaokulaani, anza kuwaombea wanaokuroga, anza kuwawazia mema wanaokufikiria mabaya, anza kuishi maisha ambayo hubebi mtu, huwazi mtu mabaya, wala hufikiri mabaya, wala hudhuru mtu, wala humwonei mtu, wala umfikiri mtu vibaya, bali unaishi maisha yako ya kumpendeza Baba na akuzidishie kila kitu hapa duniani. Lazima ifikie hatua tujue kwamba maisha ya hapa duniani we are just passing, tunapita. Kwa hiyo tunataka tutengeneze na nani? Tutengeneze na wanadamu kwa kutimiza haja zetu za mwili, au tutengeneze na Yesu Kristo ambaye ametupa injili ya kutimiza hapa duniani? Ukienenda kwenye injili ya Yesu Kristo, na kupa uhakika maisha ya hapa duniani utapeta kirahisi na utapata mara mia hapa, kisha uzima wa milele. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.